But Aladwa mentioned mambo ya Sakaja. Nyinyi nyote mnajua Sakaja ni kijana yangu
Kwanza katika Kenya yetu mfanyikazi namba 1 ni rais, na mfanyikazi namba 1 katika Nairobi ni governor wa Nairobi. Na hii ningelitaka Bwana Secretary General usikie na utusaidie.
kabisa kabisa. Na when I said siku ya Labor Day ya kwamba mnipatie huyo kijana kama senator, you did it. He's my boy. When the father retired, he left him behind. He left him under our care.
Wewe ulinisaidia nikawa meya wa Nairobi. Sakaja alichaguliwa kama governor wa Nairobi mchana na akatangazwa mchana na akaapishwa mchana.
Wakati mtu anaposimama kwa television akichapa huyo kijana, mtu wa kwanza kusikia uchungu ni baba yake.
Apewe nafasi yake ya kufanya kazi. Yeye hakuzaliwa, haku apply kuzaliwa kabila fulani ndiye akuwe gavana. Yeye amechaguliwa, apewe heshima zake. Hii ofisi kufanya kazi ni ngumu, wale hawajui.
Na nitajaribu sana kujirestrain. I will try kujirestrain. Lakini mtu amwambie the father is not happy.
Mnajua lazima tufungue mashule yetu ndio watoto wetu waweze kusoma. Kwa hivyo tumekubaliana wale wote ambaye wako kwa mashule tutakuwa tukiwauliza kwa heshima, tutawasaidia, tuta relocate hawa pahali kwingine ndio shule zetu ziweze kufunguliwa. Na hapa katika Nairobi tutakuwa na kambi tatu. Moja ni pale Masinde Muliro Grounds, kuna wale ambaye tutasettle hapo, tutasaidiana na hao partners wetu na Red Cross na serikali tuhakikishe ya kwamba wamekaa vizuri.
Mimi nimehudumu hapo, haulali, hauwezi hata ota. Mambo ni makubwa. Kwa hivyo ningeomba Bwana Atwoli na viongozi wetu wa Azimio wako hapa, waziri kwa hapa, Sakaja apewe nafasi yake. Ni mwaka mmoja tu na nusu, hata haijafika, wameanza kumsukuma leo hii, leo hii, hatafanya kazi. Wangoje 2027 wampe nafasi yake ahudumu kama gavana.
Pia pale kwa Mavoko Assistant Chiefs Camp tutakuwa pia hapo na kambi ingine. Pia tutakuwa na kambi ya tatu, tutaamua leo saa 8 pande ya Kasarani, ndio tuweze kuweka watu wetu kwa ile njia sawasawa. Ningetaka kuomba, tumeambiwa na wale watu wa kutabiri hali ya hewa, leo kutakuwa na mvua kali zaidi na kesho kutakuwa na mvua kali zaidi, na ningetaka kuomba Wakenya wale wote wako karibu na maji, wako karibu na mto, tafadhali tunaomba nyinyi muweze kuondoka bila kushurutishwa na mtu yeyote, mkuje pahali mtapata usaidizi. Pia nichukue nafasi hii niulize Wakenya, tafadhali watu wangu wa Kenya, watu wetu tunawapenda, tunauliza nyinyi kwa heshima, pia nyinyi mjichunge,
Na sisi tumsupport kama wana Nairobi, tuone mabadiliko yale yako. Hata nasikia wengine akisema yeye ndiye ameleta hii mafuriko. Mafuriko sio yeye, mafuriko ni ya kitaifa na ni jangwa ambalo lazima sisi wote tuishikilie. Kwa hivyo nakuomba Mzee Atwoli kama katibu mkuu, na huyu ni mfanyikazi wako namba 1 Nairobi, muombee nafasi, apewe nafasi yake afanye kazi.
msikuje kupigana na nature. Tumeona visa mingi sana, watu wameingia juu ya lori, wanakuta mto unatembea kazi na tayari umefuruta na umebeba magari zingine, na wanaendelea kuingia hapo, wanafanya majadiliano, alafu wanaenda pale wanazama, wanapoteza maisha yao. Tukiongea leo tumepoteza maisha zaidi ya watu 70. Wale wamejeruhiwa ni zaidi ya 22 na watu 8 wamepotea, tungali tunatafuta hawa. The United Nations Resident Coordinator, officials wa UNHCR, viongozi wa bunge pamoja na mamba county wetu, officers wetu wa National Government Administration, viongozi wa hapa kwa mtaa na wale ambayo wameathirika. God is good na all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum.
Asanteni sana, nimefika hapa kwa niaba ya rais wetu Dr. William Samoei Ruto. Amenituma na salamu, mmepokea? Pia amenituma na pole zake kwa wale ambaye wameathirika kwa hii janga la mafuriko, na pia tunatoa rambirambi kwa wale ambaye wamepoteza maisha yao. Pia tunasema pole kwa wale ambaye wamejeruhiwa. Pia tunaendelea kutafuta wale wamepotea, na pia tunasema pole kwa wale walikuja hapa ndio waondokee hatari ya kusombwa na maji. Mimi ningetaka niseme kwa niaba wa rais wetu, rais ametuagiza, tumefanya kikao ya faragha na hawa partners wetu wa United Nations na other development partners pamoja na serikali, na tumekubaliana on the way forward. Na ndio nimekuja hapa kukagua vile mnaendelea, ndio niweze kurudisha ripoti kwa rais wetu na ndio tuweze kupanga pale mbele. Ya kwanza nataka niseme asante mwalimu mkuu na shule hii kwa kupatia watu wetu makao wakati wa shida. Nataka niseme asante. Namba 2, kwa wale vijana wetu volunteers ambaye walisaidia kuokoa maisha na kuenda kwa mto na kusaidia wamama na kusaidia watoto, nataka niseme asante. Na mimi pia nataka niseme asante kwa waziri wetu na PS wako kwa ile kazi ambayo mnaendelea kufanya. Pia napongeza county commissioner na timu yako, machiefs wetu, ma assistant chiefs wetu kwa vile mnaendelea kuhudumia hao wa Kenya. Mimi nimeenda pale ndani, nimekuta wamama wale wamejifungua hivi karibuni, nimekuta wengine ni wajamzito, na nimeona kweli tuko na shida na ni lazima tuishughulikie. Na mimi nataka niseme Stephen Jackson and the UN family and your people, we remain forever indebted to you and our partners because you are always available when we have challenges of an emergency nature. You have always worked with us and we don't take it for granted. Watu ya Red Cross nataka niseme asante kwa ile usaidizi mumetupatia, kwa sababu nyinyi mlifika hapa, mumekuwa hapa, mnaendelea kusaidiana. Esther Passaris, Women Rep, tumeambiwa kazi umefanya. Wewe endelea, endelea kusaidia wananchi. Kama mama, unajua mama ni mtu ya huruma. Wewe ukiwa mama county, ni jukumu lako kama mama. Ukisikia pahali wananchi wanaumia, mama ni watu wenye huruma, unakimbia hapo ukijua ile iko shida, tunasaidiana, ndio tunasaidia hawa watu wetu. Kwa hivyo kwa yale tumeleta hapa, wale wamejeruhiwa ni zaidi ya 22 na watu 8 wamepotea, tungali tunatafuta hawa. I want once more to appeal the people of Kenya. We admit and we accept you are very adventurous, and that is the way it should be. But in this situation, it is my appeal that Kenyans should not dare nature because they will be the losers. We have seen incidents where Kenyans can see there is obvious danger, and by being adventurous and irresponsible to a great extent, they proceed to compete and their nature, and we have lost lives. I want to ask the people of Kenya to take responsibility of their own lives and their own safety, and to accept, even if they have no regard for their own lives, they must know they have families who depend on them, and we need them alive, we need them working so that they can take care of their families. Tumekubaliana watu wetu? Hakuna haja kushindana na dunia. Wewe unaona mtu unasonga kazi, unaenda kuingia ndani, unajifanya ati wewe unajua umaarufu sana ya kuogelea, na unaona vile mtu unatembea. Tafadhali naomba Wakenya, naomba tu kwa heshima, hata kama mnauliza serikali isaidie, tutafanya pahali tunaweza. As we speak, we have instructed KURA, Kenya Urban Roads Authority, to reconstruct 26 bridges within the city of Nairobi, and that work has started, ndio watoto wetu waweze kuenda kwa shule. Tumetoa pesa kwa watu wa NYS kusaidia, tumetoa kwa watu ya Interior kusaidia, tumepanga 1 billion shillings ya kununua chakula zaidi ya watu ya ASAL. Tutaendelea kusaidiana na watu ya public health ndio waweze kununua madawa ya kuzuia magonjwa kama ile ya cholera na ile ya malaria, na tutaendelea kusaidiana. Na kwa hivyo ningetaka kuhakikishia Wakenya ya kwamba serikali iko macho, iko imara, tunashikiliana na washikadau, na we are doing everything possible to make sure that we don't lose more lives, we don't have more property destroyed.
Na ningeuliza wale wako hapa, tafadhali msijaribu kurudi pale kwa mto, hapo iko hatari, na hata sisi kama serikali hatutakubalia watu kurudi pale mtoni, kwa sababu itakuwa ni kuhatarisha maisha ya wananchi. Mimi nimeambiwa iko shida ya watoto ambaye walipoteza vitabu yao na wanatakiwa warudi shule, si ndio? Si iko shida hiyo? Pia kuna wale volunteers ambaye walifanya kazi hapa, lazima tu appreciate hao pia,